Hello, mambo vipi mtazamaji wa Love Package, mimi ni Mishy Diaries. Leo darasani nimekuja na tabia ya rafiki anayetaka kuchukua penzi lako. Haukatazwi kuwa na rafiki, lakini je, rafiki uliye naye ni mtu ambaye anapenda furaha yako? Ni mtu ambaye anajali furaha yako? Jibu unalo wewe mwenyewe, lakini kwa kawaida unatakiwa kuwa na mipaka kati ya urafiki na mahusiano yako. Mara nyingi rafiki hatakiwi kucheza katika himaya ya mahusiano yako. Kwa nini? Kwa sababu furaha ya mahusiano yako unajua wewe mwenyewe, na wewe ndio unajua wapi ambapo unapata furaha. Na wakati mwingine marafiki ni watu ambao wana wivu. Kwa nini rafiki yangu anapata furaha? Kwa nini rafiki yangu ana mwanaume wa hivi? Kwa nini rafiki yangu ana mwanamke wa hivi alafu mimi sina? Kwa hiyo anataka wote muweze kucheza katika eneo moja. Hivyo kuna tabia ambazo zinaashiria rafiki yako ni mtu ambaye anataka kukutenganisha na mwanaume ama mwanamke uliye naye, kisha yeye aweze kureplace hiyo nafasi. Tabia ya kwanza ambayo inaonyesha kuwa rafiki yako anataka kuchukua mahusiano yako ni anakushauri ufanye vitu vitakavyomchosha huyo mtu wako ili yeye ambebe. Wakati mwingine inaweza ikawa una rafiki yako, unamwamini, unampenda sana rafiki yako. Lakini rafiki yako ni mtu ambaye hakupendi, ila anampenda mpenzi uliye naye kutokana na vitu ama maisha ambayo mnaishi. Sasa yeye anakuwa ni mtu ambaye anakushauri vitu vya kumchosha huyo mtu. Wakati mwingine inatokeaga kwa wanawake, anakushauri, yani huyu inatakiwa uwe ni mtu ambaye unamkasirikia, unamnunia, uwe unampeleka sehemu za kumpiga vizinga sana ili aweze kufanyaje, kuchoka aondoke yeye mwenyewe. Au wakati mwingine mwanaume anashauriwa na marafiki zake kwamba huyu ni mwanamke ambaye unatakiwa kumpiga matukio, mara leo uko na msichana huyu, kesho uko na huyu, ili tu umtengenezee drama aweze kufanyaje, kukuchoka. Au wewe posti wanawake katika page zako ili aweze kukuchoka, akuache yeye mwenyewe. Na baada ya muda yeye anaweza akamchukua huyo mpenzi kwa sababu wewe tayari umeshafanyaje, umemwacha. Kingine ambacho rafiki huwa anakuwa anakionyesha kama anamuhitaji mpenzi uliye naye ni kusema maneno ya uongo dhidi ya huyo mpenzi wako ili umchukie na uweze kufanyaje, kuachana naye, yeye aweze kumtongoza huyo mpenzi wako. Iko hivi, ukiletewa maneno na rafiki yako yasikilize, lakini fanya maamuzi alafu yachuje uone, je, ni maneno ambayo yanatija? Ni maneno ambayo wewe yanakufaa kuyafanyia maamuzi? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukampa rafiki attention ya kumsikiliza, lakini akataka pia akufanyie judgment ya hayo maneno ambayo amekupatia. Hivyo unatakiwa kuwa makini sana. Rafiki wakati mwingine anakuja kusema maneno ya uongo kuwa nimemuona mwanaume wako amefanya kitu moja mbili tatu, kumbe sio. Ama nimemuona mwanamke wako amefanya kitu moja mbili tatu. Au mwanamke wako ametoka hajakushirikisha. Au mwanaume wako ni mtu ambaye anakwenda kula bata huko na wanawake wengine au na marafiki zake, alafu wewe hakubebi au hajakuchukua. Au anasema maneno ya kutengeneza ugomvi dhidi yenu ili mkisha gombana yeye aweze kuchukua hiyo nafasi. Atajifanya kutafuta suluhu ili muweze kuwa pamoja, lakini mwisho wa siku ataangukia kwa kusema basi tuanzishe mahusiano na mimi, kwa maana mimi ni msafi tofauti na rafiki yangu, ama mimi nitakutunza tofauti na rafiki yangu ambavyo alikuwa anaishi na wewe. So kuwa makini sana na rafiki ambaye umemchagua kuwa rafiki yako, hasa nyinyi ambao mnasema nina BFF wangu. Wakati mwingine rafiki yako anapenda sana furaha yako kuliko mahusiano yako. Kingine ambacho kinaonyesha tabia ya rafiki ambaye anataka kuchukua mapenzi yako ni kufanya vitendo vya kuwachonganisha ili mgombane. Vitendo vya kuwachonganisha, wakati mwingine anaweza akatumia simu yako kufanya kitu, alafu anakwenda kumuonyesha mpenzi wako kuwaona amemtafuta ex wake. Yaani ni yeye atatumia simu yako kumtafuta ex wako, alafu ata screenshot na atafuta kwako. Alafu baada ya muda anakwenda kumuonyesha mpenzi wako kuwaona amerudiana na ex wake. Kwa hiyo marafiki ni watu ambao huwa wanatengenezaga drama ambazo zitasababisha wewe uweze kumwacha huyo mpenzi wako, yeye aweze kuwa naye. Kwa hivyo kuwa makini sana na rafiki yako. Ama wakati mwingine rafiki yako anaweza kukushauri, bwana huyu mwanamke achana naye, tembea na mwanamke fulani ama mtongoze fulani. Alafu wewe mwanaume ukamsikiliza rafiki yako ukaenda kumtongoza huyo mwanamke, anakuchongeshea. Yule mwanamke wako anamleta mpaka pale ili akushuhudie kuwa unamtongoza mwanamke mwingine ama uko na mwanamke mwingine, ili wewe akutafutie sababu ya kufanyaje, ya kuachwa. Kwa hiyo marafiki wakati mwingine Wanapenda furaha zenu, mnacheka, mnaongea, lakini hapendi mahusiano yako. Anayataka hayo mahusiano ili yaweze kuwa ya kwake. Kwa nini? Kutokana labda mwanamke wako anakujali, mwanaume wako anakupenda sana, unachokitaka unakipata kwa wakati, unakula vizuri, unalala pazuri. Kwa hiyo yeye anaona wewe unafaidi sana na anasahau kuwa hajui wapi mmekutana ama makubaliano yenu yalikuwa ni kitu gani, ama maisha ya wewe mpenzi wako yana uhalisia gani. Lakini kitu kingine, rafiki ni mtu ambaye anakushauri uachane na uliye naye kisa hana kitu fulani. Mara nyingi sana hapa tunahusishwa sisi wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake ni watu ambao tunapenda vitu kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Tunapenda wanaume wenye fedha ili watu wengine wakituona wajue tunaishi maisha mazuri na hao wanaume. Tunapenda wanaume wenye magari ili kupunguza ugumu wa maisha, hasa katika swala la usafiri, kudandia madaradala ama wakati mwingine kuwa kwenye bodaboda. Sasa unakuta rafiki yako ni mtu ambaye anakuambia, yaani rafiki yangu huwezi ukatembea na mwanaume namna hii. Mwanaume yenyewe hana hela, mwanaume yenyewe hana gari, hata tukitaka kwenda out hawezi kututoa, hata tukitaka kufanya shopping hawezi kutununulia nguo, hata ukitaka iPhone hawezi kukupatia. Yaani hata ukitaka kitu gani huyu mwanaume hawezi kukupa, anaishia tu kukupa 1000, 2000 vya kazi gani? Atakufuja, atakufubaza, atakuchosha, mwisho wa siku sijui maneno chungu nzima. Kwa hiyo wewe ukimsikiliza rafiki yako utaachana na mwanaume uliokuwa naye eti kisa hana pesa nyingi kama rafiki yako anavyotaka au hana gari. Ukimwacha yeye anaingia katika huyo mwanaume ambaye umemwacha, alafu anaendelea na maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mjinga, umeweza kumsikiliza rafiki yako wakati unaacha kusikiliza moyo wako unakwambia nini juu ya huyo mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mara nyingi marafiki ni watu ambao wanatengeneza drama ili wewe mwenyewe kwa akili zako mwenyewe umwache mwanaume wako alafu yeye awe naye, na hautakuwa na kitu cha kumlaumu kwa sababu ulifanya maamuzi wewe mwenyewe. Au wakati mwingine rafiki yako mwanaume anakuambia, huyu mwanamke bwana hana shepu, hana sura, sio mweupe, sio mzuri, hajui sijui kwenda klabu, hana hela za kutuonga ama hana hela za kutupeleka sehemu fulani tukaenjoy, kwa hiyo achana naye, huyu sio mwanamke. Mwanamke gani hajui kuvaa? Mwanamke gani hana shepu? Mwanamke gani hana sura nzuri? Mwanamke gani yani yupo yupo tu. Kwa hiyo ukimsikiliza rafiki yako ukamwacha mwanamke wako, unashangaa baada ya siku mbili yeye anambeba mpenzi wako anaendelea na maisha yake. So kuweni makini na marafiki zenu, kwa sababu mara nyingi watu wanatuchekea usoni, lakini moyoni ni watu ambao wanatamani maisha mafuraha ambazo tunazipata kwa wakati huo, hasa katika upande wa marafiki. Rafiki sio ndugu yako. Rafiki ni mtu ambaye wakati mwingine mmekutana ukubwani, na rafiki yaweza kawa ni mtu ambaye hajawahi kuishi maisha ambayo unaishi kwa huyu mwanamke, au hajawahi kupata vitu ambavyo unavipata wewe kwa huyu mwanaume. So be careful my dear, kwa sababu mtu ambaye hawezi kukuua, mtu ambaye hawezi kukuchukulia kile kitu ambacho unakipenda, ila mtu wa karibu ana uwezo mzuri sana wa kuharibu kitu ambacho kinakupa furaha na kuharibu kitu ambacho kinakufanya uishi kwa amani. Naitwa Mishy Diaries. Kwa ushauri zaidi unaweza kanicheki WhatsApp, lakini hapa YouTube usisahau basi kusubscribe. Katika social media utanipata kama Mishy Diaries. Kitu cha msingi kumbuka, Natural Energy wadhamini wangu wa nguvu wapo kwa ajili ya kukusikiliza na kukuhudumia tiba asilia ambayo itakwenda kutibu tatizo la maumbile kuwa madogo, waathirika wa punyeto, mwanamke ambaye unaumia wakati uko kwenye tendo, kukosa hamu ya tendo na kubana maumbile ya uke ambayo yamepwaya. Wacheki ili uweze kupata pakeji yako wakati wowote na sehemu yoyote unaopatikana, wako tayari kukufikia.